Gigy Money ni mzuri, tuongee ukweli. Wanawake wani, nataka niseme hivi, wanawake wote duniani wamekunya. Mama yake Gigy Money ndo kazaa.
Kwa hata na wewe mwenyewe.
Mama yangu naye kanya, mama yake Pamela kanya. Mama ni huyu mmoja aliyemzaa Gigy Money. Hakuna mwanamke kama Gigy Money. Gigy Money ni mwanamke peke yake ataenda peponi. Ana bambamba akifa aozi. Na nikimpata Gigy Money hata chumvi na ramba. Gigy Money nikimpata hata mkojo wake akikojoa lile kojo nalinywa.
Naomba nitume salamu zangu kwa wifi yangu.
Sio kama umenielewa hapo? Gigy Money nikimpata lile kojo lake nalinywa. Nampenda sana Gigy Money kutoka moyoni. Sasa hivi Gigy Money mimi nikimpata hapa nipo nishaandaa hela.
Ngoja kwanza Shetani, yeye Gigy Money anafahamu kwamba wewe tayari unampenda sasa hivi au ndo unatoa taarifa sasa hivi?
Msubiri, mimi juzi nilikuwa na Ally Kamwe Jangwani. So, akanikuta naangalia Gigy Money akamwambia we vipi? Nikamwambia sasa hivi akasema yule utamweza mcharuko. Ally Kamwe ananiambia akasema kwa nini simweza kina kisi Gigy ana hela, wewe una hela. Sasa unajua Ally Kamwe ni mtu wa watu, ni mtu wangu. Akatoa kwanza 300,000 akanipa. Akasema namba yake anayo, akampigia. Nikaongea naye kidogo Gigy. Unaona? Sasa Ally Kamwe akaniambiaje? Gigy Money yule mwanangu anatoka na Mlela. Kuda dada king. Nikasema yeye Mwenyezi Mungu naomba Yusufu Mlela paralyze hata mashine au paralyze hata mguu. Unajua mimi mtu anotembea Gigy Money namuombea hata afe kesho mwanaume.
Kwa nini sasa?
Afe kabisa, imibaki mimi naomba sometime akili yangu ya kijinga.
Wewe una hakika utapendwa pale?
Subiri, akili yangu ya kijinga. Sometime naomba, Mwenyezi Mungu naomba watu wote duniani wafariki wote hadi wewe Ally Kamwe wote, abaki mimi na Gigy Money.
Sasa Shetani utamweza kwanza Gigy Money na jinsi alivyo vile?
Wale wakina Gigy Money hawana shida na hela. Hawana shida sio na mapesa. Gigy Money ana hela, ni mwanamke wa pili Tanzania kwenye hela. Wa kwanza JD, wa pili Gigy Money ndio anafuata Hamisa. Wala hawana shida na hela. Wale wanachokitaka kwa Kihaya kinaitwa katerero. Wale wanataka moto. Gigy Money sina hela, sina chochote, lakini moto mara 8 kwa siku naweza nikapeleka. Gigy Money angalia kifua, ngoja. Ngoja kwanza. Gigy Money bodi lipo. So naona? So naona bodi. Gigy Money na uwezo wa kupeleka moto hata mara 8 kwa siku. Niko vizuri, naomba salamu imfikie Gigy Money bana. Gigy Money I love you. Vyovyote vile mimi nishakufa nishaoza.
Shetani, familia yenu inateswa sana na mapenzi. Kwa nini?
Ndo tulivyoumbiwa. Yeye mwenyewe Pamela anateswa na Ally Kamwe. Muulize juzi alichokuwa anakifanya chumbani.
Mpaka wewe Pamela mpaka sasa hivi unateseka na Ally Kamwe?
Hiyo sasa hivi itabakia siri yangu ndani ya moyo wangu. Yeah.
Hii familia yenu ina shida gani?
Nakwambia sisi tuna mkosi. Unaona? Pamela yeye mwenyewe hapa nayo yafanya sitaki kuyaongea. Juzi hapa juzi ndo anampigia Ally Kamwe simu, Ally Kamwe hajapokea. Unaona anampenda sana Ally Kamwe. Ila mimi shida yangu ni moja. Tena umejua umenigusa hilo nilikuwa nataka niliache. Naombeni salamu zimfikie Gigy Money. Wallahi wa billahi Gigy Money, ukinikataa mimi nakuroga, naenda hata Sumbawanga, naenda mimi. Wewe unafikiri pale kwa Dita nilienda hivi hivi, nilipiga ndumba. Mwanamke nikimuelewa mimi. Narudieni tena, kuna mganga wangu anaitwa Kawawa, yuko Sumbawanga. Yeye ni mambo ya mapenzi. Gigy Money kuna mtu anatoka naye, sitaki kumuongelea, ni tajiri. Gigy Money sasa hivi ana miezi 6 hajatoka na mwanaume. Yeye akitoka na mwanaume mimi naenda kulichukua limbwa la kike. Nalileta yule mwanaume anatembea na limbwa, yeye anaona niko na Gigy Money. Siku nyingine nampa lichatu huyo mwanaume. Siku nyingine anampa linguruwe. Gigy anakaa pembeni, lakini kwa kuwa ni uchawi, Gigy hajui na yule mwanaume hajui. Kwa hiyo nampenda sana Gigy Money. I love you Gigy Money. Gigy Money hata akikojoa kojo, mimi nalinywa.
Shetani, imeisha hiyo. Bwana, nafikiri salamu zimefika na imani atakujibu.
Mimi kwa kitu nataka niongee kwa.
Nataka tumalize. Ya, labda ongea ya mwisho. Tunamaliza.
Mimi narudi kwa Kenya. Wakenya mjifundishe jinsi ya kupokea wageni. Wageni wakija nyumbani kwenu mwapokee vizuri sana. Yaani maana sisi tumekuja kwenu huko mmetufukuza. Yaani mlivyomfukuza Diamond ni sawa sawa kama wamefukuza Tanzania.
Diamond hajafukuzwa akakimbia mwenyewe.
Hata kama ingekuwa ni mimi ningeondoka bwana wewe. Mimi ni sawa, naona tu kama Diamond kafukuzwa. Kwa hiyo walivyomfukuza Diamond ni sawa sawa kama na Tanzania wote. Kwa hiyo Wakenya mjifunze kupokea watu vizuri na mkae na watu vizuri, ishi na watu vizuri, mtapata mazuri.
Gigy Money ni mzuri. Tuongee ukweli. Wanawake wani, nataka niseme hivi, wanawake wote duniani wamekunya. Mama yake Gigy Money ndo kazaa.
Kwa hata na wewe mwenyewe.
Mama yangu naye kanya. Mama yake Pamela kanya. Mama ni huyu mmoja aliyemzaa Gigy Money. Hakuna mwanamke kama Gigy Money. Gigy Money ni mwanamke peke yake ataenda peponi. Ana bambamba akifa aozi. Na nikimpata Gigy Money hata chumvi na ramba. Gigy Money nikimpata hata mkojo wake akikojoa lile kojo nalinywa.
Naomba nitume salamu zangu kwa wifi yangu.
Sio kama umenielewa hapo? Gigy Money nikimpata lile kojo lake nalinywa.
Nampenda sana Gigy Money kutoka moyoni. Sasa hivi Gigy Money mimi nikimpata hapa nilipo nishaandaa hela.
Ngoja kwanza Shetani, yeye Gigy Money anafahamu kwamba wewe tayari unampenda sasa hivi au ndo unatoa taarifa sasa hivi?
Msubiri, mimi juzi nilikuwa na Ally Kamwe Jangwani. So, akanikuta naangalia Gigy Money akamwambia we vipi? Nikamwambia sasa hivi akasema yule utamweza mcharuko. Ally Kamwe ananiambia akasema kwa nini simweza kina kisi Gigi ana hela, wewe una hela. Sasa unajua Ally Kamwe ni mtu wa watu, ni mtu wangu. Akatoa kwanza 300,000 akanipa. Akasema namba yake anayo, akampigia. Nikaongea naye kidogo Gigi. Unaona? Sasa Ally Kamwe akaniambiaje? Gigy Money yule mwanangu anatoka na Mlela. Kuda dada king. Nikasema yeye Mwenyezi Mungu naomba Yusufu Mlela paralyze hata mashine au paralyze hata mguu. Unajua mimi mtu anotembea Gigy Money namuombea hata afe kesho mwanaume.
Kwa nini sasa?
Afe kabisa, imebaki mimi naomba sometime akili yangu ya kijinga.
Wewe una hakika utapendwa pale?
Subiri, akili yangu ya kijinga. Sometime naomba, Mwenyezi Mungu naomba watu wote duniani wafariki wote hadi wewe Ally Kamwe wote, abaki mimi na Gigy Money.
Sasa Shetani utamweza kwanza Gigy Money na jinsi alivyo vile?
Wale wakina Gigy Money hawana shida na hela. Hawana shida sio na mapesa. Gigy Money ana hela, ni mwanamke wa pili Tanzania kwenye hela. Wa kwanza JD, wa pili Gigy Money ndio anafuata Hamisa. Wala hawana shida na hela. Wale wanachokitaka kwa Kihaya kinaitwa katerero. Wale wanataka moto. Gigy Money sina hela, sina chochote, lakini moto mara 8 kwa siku naweza nikapeleka. Gigy Money angalia kifua, ngoja. Ngoja kwanza. Gigy Money body lipo. So naona. So naona body. Gigy Money na uwezo wa kupeleka moto hata mara 8 kwa siku. Niko vizuri, naomba salamu imfikie Gigy Money bana. Gigy Money I love you. Vyovyote vile mimi nishakufa nishaoza.
Shetani, familia yenu inateswa sana na mapenzi. Kwa nini?
Ndo tulivyoumbiwa. Yeye mwenyewe Pamela anateswa na Ally Kamwe. Muulize juzi alichokuwa anakifanya chumbani.
Mpaka wewe Pamela mpaka sasa hivi unateseka na Ally Kamwe?
Hiyo sasa hivi itabakia siri yangu ndani ya moyo wangu. Yeah.
Hii familia yenu ina shida gani?
Nakwambia sisi tuna mkosi. Unaona? Pamela wewe mwenyewe hapa nayo yafanya sitaki kuyaongea. Juzi hapa juzi ndo anampigia Ally Kamwe simu, Ally Kamwe hajapokea. Unaona anampenda sana Ally Kamwe. Ila mimi shida yangu ni moja. Tena umejua umenigusa hilo nilikuwa nataka niliache. Naombeni salamu zimfikie Gigy Money. Wallahi wa billahi Gigy Money, ukinikataa mimi nakuroga, naenda hata Sumbawanga, naenda mimi. Wewe unafikiri pale kwa Dida nilienda hivi hivi, nilipiga ndumba. Mwanamke nikimuelewa mimi. Narudieni tena, kuna mganga wangu anaitwa Kawawa, yuko Sumbawanga. Yeye ni mambo ya mapenzi. Gigy Money kuna mtu anatoka naye, sitaki kumuongelea, ni tajiri. Gigy Money sasa hivi ana miezi 6 hajatoka na mwanaume. Yeye akitoka na mwanaume mimi naenda kulichukua limbwa la kike. Nalileta yule mwanaume anatembea na limbwa, yeye anaona niko na Gigy Money. Siku nyingine nampa lichatu huyo mwanaume. Siku nyingine anampa linguruwe. Gigi anakaa pembeni, lakini kwa kuwa ni uchawi, Gigi hajui na yule mwanaume hajui. Kwa hiyo nampenda sana Gigy Money. I love you Gigy Money. Gigy Money hata akikojoa kojo, mimi nalinywa.
Shetani, imeisha hiyo. Bwana, nafikiri salamu zimefika na imani atakujibu.
Mimi kwa kitu nataka niongee kwa.
Nataka tumalize. Ya, labda ongea ya mwisho. Tunamaliza.
Mimi narudi kwa Kenya. Wakenya mjifundishe jinsi ya kupokea wageni. Wageni wakija nyumbani kwenu mwapokee vizuri sana. Yaani maana sisi tumekuja kwenu huko mmetufukuza. Yaani mlivyomfukuza Diamond ni sawa sawa kama wamefukuza Tanzania.
Diamond hajafukuzwa akakimbia mwenyewe.
Hata kama ingekuwa ni mimi ningeondoka bwana wewe. Mimi ni sawa naona tu kama Diamond kafukuzwa. Kwa hiyo walivyomfukuza Diamond ni sawa sawa kama na Tanzania wote. Kwa hiyo Wakenya mjifunze kupokea watu vizuri na mkae na watu vizuri, ishi na watu vizuri, mtapata mazuri.
Bwana Shetani, mimi nikushukuru sana.
Na mimi nashukuru pia.